Shemeji yetu hatimaye mwenyewe akaposti kafanya shopping ya wanaye, kawanunulia mabegi, viatu vya shule na kadhalika. Bwana we, hata utake kujikosha vipi, sisi tunachojua ni kwamba ulirudi na mabegi matatu ya nguo. Msemaji, kauli ya kwanza ndio ina nguvu kuliko ya mwisho. Sasa ukaposti hiyo video ukatupostia na madorari haya. Sasa kwa nini utumege hivyo vitu? Kumbe hela zipo eh? Mapene yapo kama yote. Embu lea watoto wako bwana, acha kujizima data. Kitu gani lakini? Ah, lea wanao, acha kujizima data. Hivi kuna raha zaidi ya kuwalea watoto? Kuna pesa ambayo ni tamu, yani pesa ambayo unaiona pambe kama ya watoto, kama yani kuwahudumia watoto wako. Mi najua tunatafuta kwa ajili ya watoto zetu na familia zetu. Sasa tena ikiwa wewe tena watoto wako wengi njanginja, unakuja unakaa China huku mie China pesa ipo. Utanisamehe shemeji yangu, acha tu nikwambie China pesa ipo. Mm? Na kama ipo kwa hiyo ukae miezi yako 7 umrudie mwenzio na mabegi matatu ya nguo, inahusu? Haihusiani hata kidogo, ndugu yangu. Hakuna raha kama pesa yako iliwe na watoto wako. Yaani pesa ile familia yako ndo tunatafuta kwa sababu hiyo, kwa sababu ya familia zetu. Sasa wewe tena mabegi matatu ya nguo nginja nginja kia kia. Aya, leo umetupostia video umefanya shopping ya watoto, ndo inavyotakiwa, ndo vizuri, lakini sisi tunaamini kauli ya kwanza ya mama mtu. Sisi wanawake hatunaga tabia za kuropoka ovyo, kutoa siri za wanaume zetu ovyo. Ukiona mpaka mwanamke anaongea hapa, ujue limemfika. Ukiona mpaka mwanamke anatoa siri zako anaziongelea nje, ujue limemfika rohoni, amechoka na ndo maana akaongea. Sijui mnanielewa. Wanawake hatunaga huruka kuongeongea ovyo hivyo. Mwanaume wako unampenda, amenyooka kama rula, utatoka nje uongee? Una habari hiyo ya kuongea. Lakini ukiona mpaka mtu anaongea, yamemfika hapa kwenye roho. Kwa kaka, jitahidi lea familia yako ndugu yangu, lea familia yako shemeji yangu. Eh.